Hello, welcome to the Principal City with Pastor Jordan Mwakatage. Siku ya leo tutaanza kuzungumzia kipengele cha kwanza, kanuni ya kwanza muhimu ya mahusiano, na nitakupeleka kwenye mahusiano ya mtu na Mungu. Wa kwanza unayepaswa kuhusiana naye kabla ya watu, kabla ya mazingira, kabla ya vitu ni Mungu. Kwa nini Mungu? Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo mwanzo wa kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu anapaswa kuwa Mungu. Kwa nini unahitaji kuwa na mahusiano na Mungu? Jambo la kwanza, Mungu ndo anampa mwanadamu akili ya kujua namna ya kufanya vitu kwenye maisha. Akili zote za kawaida, akili za kila namna ambazo watu wanazo, msingi wake unatokea kwenye akili ambazo wamepewa na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29, Biblia inasema Mungu akampa Suleiman hekima, akili nyingi sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mungu anakitoa ni akili nyingi sana. Ukiwa na Mungu unaweza kuwa na akili zitakazokusaidia kufanikiwa kwenye maisha. Lakini pia kitu kingine Mungu anatoa, Mungu anatoa baraka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, baada ya Mungu kuwa amemuumba mwanadamu akasema, Mungu akambariki, akamwambia zaeni, kaongezeke, kaijaze nchi na mpate kuitiisha na kuitawala. So kutoka kwa Mungu unapata nguvu ya baraka inaweza kukusaidia kufanikiwa kwenye maisha. Na a blessed man, mtu yote aliyebarikiwa ana uhakika wa kufanikiwa kwenye jambo lolote ambalo atashika kulifanya. Mtu yote aliyebarikiwa anaweza kupendelewa, anaweza kupendwa na watu, anaweza kukubaliwa na watu. So unahitaji baraka na ndio maana unamhitaji Mungu. Na kitu kingine unachoweza kukipata kwa Mungu, Mungu anaweza kukupa nguvu. Kwanza anaitwa Mungu mwenye nguvu, alafu ni chanzo cha nguvu zote. Kwa hiyo ukihusiana na Mungu utakuwa na nguvu. Tuwezi kuhusiana na Mungu mwenye nguvu afu ukawa mnyonge, ukawa dhaifu, haiwezekani. Na nisikilize, hakuna mtu mnyonge anayefanikiwa, hakuna mtu dhaifu anayefanikiwa. Wanaofanikiwa wote ni watu wenye nguvu, hakuna mtu dhaifu anayefanikiwa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema utamkumbuka Mungu wako maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo ukihusiana na Mungu utakuwa na nguvu. Jambo lingine ambalo linatoka kwa Mungu, Mungu anakupa watu. Nisikilize, watu hawawezi kumkubali mtu kutokea popote tu. Watu wanamkubali mtu aliyewekewa alama ya kukubaliwa. Tunamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Kaini. Kaini aliwahi kufanya kosa la kumuua ndugu yake Habili. Alivyowekewa alama, alivyolaaniwa na Mungu, akatoka kwa uoga akamwambia Mungu kwamba Mungu, kwa hii laana ulionipatia, watu kila mtu akiniona atatamani kuniua. Mungu akamwambia nitakuwekea alama ambayo itafanya mtu asikuue. So Mungu anaweza kukuwekea alama ya kufanya watu wakukubali, wakubali biashara yako, wakubali unachokifanya, wakubali jambo lolote kwenye maisha yako. So unahitaji Mungu sana kwenye maisha yako. Ukiwa na Mungu, maisha yako yamehakikishwa, yamekuwa salama. Jambo la muhimu ni hivi, unawezaje kujenga mahusiano yako na Mungu? Kwa sababu ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya Adam na Eva kuwa wamekosea, maisha ya wanadamu wote yakaingia kwenye mafarakano na Mungu. Dhambi iliingia kwenye maisha yao kiasi ambacho mwanadamu na Mungu akawa tena hawana ushirikiano, hawana maelewano. Lakini kitu kizuri ni kwamba ukisoma kitabu cha waraka wa pili wa Korintho sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 20, Biblia inaelezea kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Na Biblia inasema Mungu aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake katika Kristo. Kwa hiyo mtu akifanya maamuzi ya kumwamini Kristo anapatana tena na Mungu. Mwanadamu wa asili ya kawaida anaweza kupatana na Mungu, na ukipatana na Mungu nikuhakikishie, hauwezi ukawa na Mungu ukafeli, haiwezekani. Hauwezi ukawa na Mungu ukashindwa kustawi. Hauwezi ukawa na Mungu ukaishia kuwa mtu asiye na mafanikio. Kila mtu aliye na Mungu ana uhakika wa mafanikio. Unamkumbuka Ibrahim, alikuwa mzee miaka 75, mzee yuko nyumbani, lakini alivyokutana na Mungu, Mungu akambadilishia jina, akamwambia nitakubariki na kufanya kuwa baraka. Kutokea pale Ibrahim alivyoondoka kwa kuitii sauti ya Mungu, alimwambia ondoka nyumbani kwa baba yako uende mpaka nchi nitakayokuambia. Alipoenda nchi aliyoambiwa na Mungu akabarikiwa sana. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili, Biblia inasema Ibrahim akawa tajiri sana wa mifugo, dhahabu, fedha. Kumbe mtu akiwa na Mungu uhakika wa kufanikiwa upo na ni wa 100%. Kwa hiyo unahitaji mahusiano na Mungu ya uhakika ili uwe na mafanikio ya uhakika. Mungu na wewe, wewe na Mungu, kufanikiwa ni uhakika. Be blessed. Welcome next time to the Principal City, home of guaranteed success.